Swaumu zetu, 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 swaumu zetu. Swaumu zetu, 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 swaumu zetu.
Kweli kweli bwana, kweli.
Inshallah tufanye hija tuondoke bwana. Haya inshallah.
Haya bwana, hamna shida. Gari iko wapi hapa?
Ah. Unapotea. Inama, inama kidogo shehe wangu. Inama, inama, inama.
Niiname. Oya, ujue umenipa 30 afu unaniambia niiname mzee. Niiname vipi?
Umefika wapi?
Ya.
Inama, kukuinama kuingia kwenye gari.
Kuingia kwenye gari.
Kumbe una tabu kumbe.
Hapana.
Inama, inama, inama.
Sasa umeniambia niiname, afu umenipa 30 afu unaniambia inama.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Amefikiria nini huyu jamaa? Eh? Inama kuingia kwenye gari.
Kwenye gari.
Mwenyezi Mungu nisamehe. Sikafikiria nini? Kweli. Salamu alaykum mke wangu.
Waalaikum salam, karibu.
Asante, habari ya saizi?
Salama, karibu.
Mke wangu sikai sana. Nimekuja wakati natoka hivi, nimekutana na mzee mmoja. Huyo mzee ni mlemavu wa macho. Sasa kwenye kupita hivi nikataka kumgonga, bahati mbaya yule mzee nikabidi nisimamishe gari nimfuate. Nikamfuata nikamuuliza, kumbe ni mlemavu wa macho.
Subhanallah.
Kwa hiyo kwenye yale matatizo akanambia amefukuzwa na watoto wake.
Subhanallah.
Watoto wake wa kumzaa.
Watoto kabisa wa kuwazaa, yani watoto wake
Watoto siku hizi mitihani mke wangu. Dunia imeisha mke wangu. Watoto hawa leo hii unaye katika wema, leo hii anakuona mbaya, wewe umepata matatizo. Kwa hiyo nimemkuta katika hali ambayo yeye anatafuta gari aende sehemu moja inaitwa Mbezi. Mbezi akatafute mabasi ya kwenda mkoani. Na hali hii na jioni hii. Na isitoshe huu ni mwezi wa Ramadhani. Mi nafsi iliniuma, nilijisikia vibaya. Nikamchukua yule mzee nikamwambia hapana, hebu twende nyumbani kwangu, twende tukapate futari, alafu hayo mambo mengine uyaangalie wewe. Kwa hiyo huyo mzee yuko kwenye gari hapo. Nikasema sifanyi chochote mpaka nikushirikishe mke wangu.
Kweli mume wangu, hilo halina shaka, na ukizingatia hapa nyumbani hatuna wazee ambao tutapata baraka kwao.
Mashallah.
Ni vyema tu angekuja tukafuturu naye.
Mimi mke wangu nakupendea hapo, maana nilikuwa najiuliza ili swala utalipokea vipi, lakini kiukweli najivunia sana kuona wewe. Wewe ni hurlaini wa kwangu wa duniani.
Mashallah.
Najivunia sana. Mwenyezi Mungu akunyime dunia, lakini anipe mke kama wewe. Basi inshallah ngoja nimlete.
Sawa mume wangu.
Haya.
Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Nakusikiliza mke wangu.
Nimekuita humu ndani mume wangu, nilikuwa nataka tuzungumze.
Ndio.
Na sio jambo lingine, ni kuhusiana na huyo mzee uliomleta.
Nilikuwa naona tu, kwani usiongee naye ili aendelee kukaa hapa, kwa sababu uliniambia mzee kafukuzwa na watoto wake, hana pa kwenda. Umenielewa? Kwa nini tusiishi naye tu hapa hapa, angalau tujichumie hata thawabu katika hizi siku zilizobaki?
Jambo zuri sana mke wangu uliongea, lakini lazima tumshirikishe na yeye tujue anasemaje.
Sawa basi, mimi naomba mshawishi gisi yote mume wangu, nakuomba ili tuendelee kukaa naye hapa.
Mimi sidhani kama atakataa, lakini sijui, ngoja nikajaribu. Sawa mke wangu.
Nakutakia kila la heri.
Amin inshallah. Samahani mzee wangu, nahitaji kukuomba kitu kimoja. Naomba hii Ramadhani yote imalizike wewe uwepo hapa nyumbani. Kutokana na hali uliokuwa nayo na jinsi ulivyoniambia kuhusu watoto wako walivyokufanyia, kiukweli moyo wangu umeingiwa na imani sana. Na nimetoka kuongea na mke wangu sasa hivi. Nimemshirikisha hilo swala, kiukweli ameniambia kwa nini asikae mzee hapa mpaka Ramadhani itakapo. Mimi nimemuunga mkono. Kwa hiyo nakuomba na wewe mzee wangu utukubalie kwenye hili.
Ah, never, never, never. Kwa hali ilivyo tukutane barabarani tu, ni karimu nilete katika mjumba wako, macho sioni tena, nisiondoke kweli, itakuwa nyepesi kiasi hicho?
Sawa, unachokizungumza dunia imebadilika, lakini nafsi yangu mimi nakuona wewe ni mwema. Sitamani upate tabu sababu hali yako hiyo. Kiukweli mimi nafsi yangu imeingia huruma sana. Na hasa zaidi huu mwezi wa Ramadhani, usipende kuhangaika katika hali kama hiyo.
Basi mimi nisiwe mkaidi sana, hilo jambo limepita na nitashukuru hizi siku mbili zilizobakia kuelekea Idi, tutakula pamoja hapa, manta hofu, hamna shida kijana wangu. Unaonekana ni mkarimu mno wewe. Yaani kusema ukweli, matamshi yako natamani nikuone live. Yaani natamani nione ni mtu wa aina gani, unafanana vipi. Unajua kuna mtu anafanya roho nzuri mpaka unatamani umjue, yani umuone. Hapo ndo panaponiumiza.
Basi inshallah mimi nashukuru kwa hilo, na kikubwa zaidi mimi na mke wangu tuna kazi tunatufanya mpaka tunashinda huko, tunarudi hapo usiku. Kwa hiyo wewe nitakutafutia kijana. Kijana huyo kazi yake ni wewe kumtuma kokote na kutaka chochote akuletee hapo ulipo. Kwa hiyo sitaki ile swala tu hivi, wewe ni mtu wa kuhudumiwa tu.
Ah, mimi mbona natosha mwenyewe, najituma mwenyewe. Mimi nijue tu hapa jiko, hapa chooni, hapa pakulala na papasa papasa mpaka nafika, shazoea.
Hapana, wewe bado mgeni. Mazingira hayo lazima upate mwenyeji ili aweze kukuelekeza elekeza, na huyo kijana itakuwa kama ndo taa yako mbeleni, ili wewe usipate tabu.
Hamna shida.
Yaani wewe kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Hamna shida.
Yaani nyinyi watu kama nyinyi hamtaki kupata tabu.
Basi hamna shida shekhe wangu. Wewe niwashie TV ni tazame taarifa ya habari.
Yaani TV tena?
Nisikilize taarifa ya habari.
Sasa kama nikusikilize itabidi nikuletee redio tu usikilize.
Basi.
Maana TV pale ukiwasha tena kama inakuwa inakusumbua.
Sio mbaya pia, si mbaya bwana.
Inshallah. Nashukuru sana shehe wangu. Shukrani sana kwa kukubalia ombi langu.
Sumu zetu, sumu zetu.
Ah, she, basi mimi ulivyonipigia simu nikasema huyu she ni simuzi kabisa, nije haraka haraka. Sikukuu hizi bwana zinakaribia.
Ni kweli shehe wangu.
Eh.
Lakini na jambo muhimu sana, umefanya vizuri kuja, maana pale nyumbani niko na mzee wangu.
Eh.
Mzee wangu ana tatizo la macho, haoni kabisa.
Mzee wako?
Yaani mzee wangu ni kipofu. Kipofu mkubwa mkubwa yani.
Kumbe mzee wako ana mtihani wa macho eh?
Kwa hiyo ninachokifanya sasa hivi nimekupigia wewe Sheikh Karimu ili mradi nimpate kijana ili aweze kukaa na yule mzee wangu, kwa sababu kuna kazi zote zile nyingine nyingine inabidi afanye huyo kijana, lakini kazi za kupika na nini itabidi afanye mke wangu.
Sasa labda mimi nikushauri kitu kimoja hapo.
Ndio.
Unajua mzee kama macho haoni, ni bora wewe ukatafuta ndugu yako kijijini ambaye ana uchungu na ule mzee atamjali vizuri. Sasa wao kulipia lipia mitaani shehe wangu hawa, mwingine unamwacha nyumbani baada afanye kazi yake, unashangaa naye katoka kaenda huko kwenye makundi makundi.
Ni kweli nimelifikiria hata hilo, lakini katika upande wangu mimi ndugu zangu sijapata.
Umeelewa bwana Karimu? Eh? Kwa hiyo mimi kikubwa zaidi nimekupigia wewe. Mimi wewe nakuamini.
Sawa.
Nakuamini sana tena sana.
Inshallah, inshallah.
Ambacho mimi ninachokitaka sasa hivi, wewe utafutie mtu ambaye ni kijana, wewe unayemwamini
Wa kiume.
wa kiume, ili aweze kukaa pale nyumbani na shughuli nyingine zifanyike. Nakuomba sana ndugu yangu.
Sawa. Sasa basi vijana watapatikana. Kwani mshahara ni shilingi ngapi ambao umeandaa labda?
Mimi nitamlipa kama 300,000.
300,000?
300,000 sena anasaidia kazi za nyumbani pale, anafanya shughuli nyingine. Yaani unajua yule ni mtu muhimu sana kwa upande wangu mimi, na ndio maana nahitaji kufanya hivyo ili yeye asiweze kufanya jambo lolote la hatari.
Jua shehe wangu mbona mbele 300,000 mpaka nikatamani, yani ingekuwa mimi sijaoa sina kazi, ningekuja mwenye mzigoni.
Karimu, una matatizo sana.
Lakini hamna 300,000 shekhe. Shehe, kuna watu wanalipwa 200,000 na 240,000 wanafanya kazi kiwandani masaa 12 wanasimama. 300,000 ni nyingi, umejitahidi shekhe. Basi haina shida.
Ndio.
Hili swala limeisha nikiliangalia kwa sababu mimi ninaye mtu naamini atakubali kufanya hiyo kazi.
Sawa sawa. Sawa.
Ushanielewa?
Nitashukuru sana.
Ninaye mtu ni mwaminifu kijana, ni mchapakazi, ni mcheshi, yani mzee wako lazima atafurahi.
Nitashukuru sana sana tena sana Karimu, kwa sababu nimehangaika na katika fikra zangu zote nikasema hapana, Karimu ni mtu muhimu sana kwangu mimi na hawezi kuniangusha. Kwa hiyo ndoto zangu na mawazo yako na akili yako kama vimepangwa.
Inshallah. Shukrani Sheikh kuniamini, shukrani.
Somo zetu, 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 somo zetu.
Anifa mke wangu. Sasa wache hizo nguo pumzike kwanza.
Niache nipate uvivu. Acha nimalizie, zimebaki kidogo tu.
Maana wewe na ukitaka lako mpaka ulimalize. Ehe, alafu umesikia mke wangu? Kuna habari njema. Mimi nafikiri habari hii wewe utaifurahia.
Ya kuhusu nini tena?
Si unafahamu yule mfanyakazi mwenzetu, unajua pale kuna mkewe. Lakini amejua na mzee wake ambaye sasa ni kipofu. Kwa hiyo ameniambia kwamba bwana, kwa kuwa kuna mzee wetu ambaye haoni, ana ubovu wa macho amekuja, alikuwa anamuomba Chandimu. Lakini anamuomba katika namna ya kumwajiri, si kwamba katika namna ya usaidizi. Si umenielewa? Na ameniambia kwamba atakuwa anampa mshahara wa 300,000 kwa mwezi. Mimi nikaona hii habari njema kwa sababu Chandimu si yupo tu hapa, hana kazi yote anayofanya. Ni bora aende huko akipata pesa yake ndo anaanza maisha, kwa sababu huyu anaelekea katika ukubwa sasa. Kwa lazima ajifunze kujitegemea mwenyewe. Au unaonaje mke wangu?
Kiukweli sio jambo baya kwa sababu unavyomjua Chandimu mwenyewe alikimbia shule, maana tuseme hakusoma.
Hivi alikimbia shule?
We, Chandimu ni mtata kwenye kwenda shule. Tulikuwa tunafanya kazi ya kumwamsha asubuhi asubuhi. Anakimbia kwenye miti, kwenye miembe, kazi kuita Chandimu jamani Chandimu, shule hataki.
Sawa, anyway, inabidi mimi nifanye mpango huko mbeleni mbeleni huko nimsomeshe basi, nipeleke hata ufundi.
We kama uitaki hiyo hela nipe mimi niongezee mambo yangu. Kwa sababu yule sio tena wa kusoma. Ili jambo lilokuja nao ndio zuri. Tumwache tu akafanye kazi ajipatie vipesa. Na kama unavyomuona sasa hivi amekuwa mpole kwa sababu huyo baba yake. Yeye na baba yake kashazoeana kama punda anavyopigwa. Lakini sasa hivi mwili wake unamuwasha kama mkulia. Kwa hiyo ni kumwacha tu aende akafanye hizo kazi. Mimi mwenyewe nimechoka kumbembeleza kila siku.
Ni kweli mke wangu. Alafu mimi naamini Chandimu akibadilisha mazingira anaweza akawa mtoto mzuri tu. Inawezekana pia muda mwingi uko na baba mkwe. Unajua baba mkwe naye anataka ufuate jambo lake analotaka Yesu. Namjua mzee wetu.
Ndio hivyo. Akili ya baba yake kabisa, uchizi wa baba yake kabisa. Kwa ni bora akafanye kazi, akapata visenti, akajinunulia vinguo kuliko ile mishati yake na baba yake wakienda kwa vijijini wanachekwa. Ni bora akaba na akili.
Basi sawa, anyway, natamani nikusaidia lakini mimi mwanangu somo leo imenishika. Aka sitaki na lala zangu.
We nilikuamsha jana umekataa kula daku. Acha ikukande.
Bwana, nimepitiwa.
Chandimu mdogo wangu. Leo kumekuja jambo la heri, jambo zuri.
Naomba usikatae. Na hili litakusaidia wewe kwenye maisha yako, kwa sababu baba ndio yupo hayupo, mimi na mji wangu, Munira na mji wake. Utanitegemea mimi kila siku. Shemeji yako amekuja na jambo la heri. Ameleta kazi hapa. Ana rafiki yake anahitaji mtu wa kumsaidia kazi. Maana baba yake ni kipofu. Kwa hiyo anahitaji mtu wa kukaa naye amsaidie vitu vidogo vidogo vya pale nyumbani. Kwa akaona sio mbaya, akaona wewe shemeji yake uko hapa tu nyumbani. Akaona jambo la kufanya ni wewe ukaenda kumsaidia na utakuwa unalipwa pesa, sio bure.
Na sio hivyo tu shemeji, ni kwamba ile nyumba kwanza ni kubwa, utakuwa peke yako pale. Kwa utapata muda mzuri sana wa kuwa huru, utaenjoy, utakula vizuri, utavaa vizuri, umeelewa vizuri shemeji yangu. Ila kikubwa tu nataka uwe mwaminifu pale, usije ukaniangusha shemeji.
Ya, kwa sababu hayo matibi unayaona kama hii ya kwangu ipo kule pengine zaidi ya hii. Sijui makochi, masotojo unaokula yote kule yapo zaidi ya haya mdogo wangu.
Yaani dada pamoja na shemeji, mimi naona kitu ambacho mmeshindwa hapo kuniambia ni kuniambia tu bwana, Chandimu nauli yako hii hapa, chukua rudi kwenu muweza. Au museme tu bwana, sisi hapa ndani tumekuchoka. Hivi kweli dada, mimi nitoke hapa niende kwenye majumba ya watu nikawe house girl, nikawe yaya, mfanyakazi wa ndani, na deki, napika, naosha vyombo kweli?
House girl ni mtoto wa kike, wewe ni house boy.
Bado ni vile vile tudula kumuita Abdalla. Mimi kule Muheza shemeji, nilikuwa nina kazi yangu nzuri tu na inaniingizia kipato, tena unalipwa kwa mwaka. Jinsi gani walivyokuwa wananiheshimu mimi pamoja na baba, tulikuwa tunafanya kazi tunalipwa kwa mwaka, kazi nzuri tu. Tulikuwa ni testa sisi, kazi yetu ni kuonja machungwa.
Mke wangu, yawezekana kule ana kazi yake inaingiza pesa nzuri sana. Okay, kwani huko ulipokuwa ulikuwa unapata shilingi ngapi kwa mwezi?
Sisi kule tulikuwa tunalipwa kwa mwaka, sio kwa mwezi. Tulikuwa kwa mwaka tukifanya kazi, mimi nilikuwa nalipwa 60,000 mpaka 50,000. Baba yeye alikuwa mzembe mzembe, alikuwa analipwa kwenye 50,000 mpaka 40,000, kwa sababu akiambiwa baba onja machungwa, yeye atakaonje kindoo kizima, kwa sababu kule kuna aina, ilikuwa kuna aina tofauti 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 za machungwa, kwa sababu wale mabosi wakija kule Muheza wanakuwa hawajui aina za machungwa. Kwa hiyo kule kuna machungwa yanaitwa Valencia, machungwa Homa, madalanzi. Kuna muda kazi, ugumu wa kazi kule unakutana na mchungwa bora ukutane na malimao. Yaani si muda wote mate ilikuwa yanatoka hivi kama mataila, machungwa machachu.
Hivi katika kufanya hizo kazi zenu ushawahi kushika 300,000 kwa mwezi? 300,000.
Kwa hiyo uko kwenye nyumba anakuwa analipa 300,000.
Tunakuuliza, ushawahi kuishika?
Baba tu siku moja alinipa nimfichie, kuna mtu watu alimuibia huko, sema nilikaa dakika 10 tu polisi wakaja kuchukua hela zao.
Sasa shemeji, pesa ambayo ulikuwa unaipata kwa mwaka ni 60,000. Hii kazi utakwenda kupata 3,600,000 kwa mwaka. Yaani kila mwezi utapata 300,000.
Basi ngoja mimi niende.
Unaenda wapi? Unapajua?
Si mnanielekeza niende, kwa sababu anaweza akachukuliwa mtu mwingine shemeji. Ngoja mimi niende tuwai kazi hiyo.
Iko hivi. Yule mtu anakuja leo kuchukua. Amekwenda tu mjini kwenye mishughuliko yake, atakupitia hapa. Kwa hiyo usiende mbali. Usije ukazurura tukakutafuta tena. Kaa hapa nyumbani, akifika akukuta.
Somo zetu, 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 somo zetu.
Watu wengi wanafunga lakini